Huyu anaitwa Professor Jay, wimbo unaitwa Siku 462, ameshirikishwa bwana Walter Chilambo, kafanya vizuri sana, producer Bin Laden, big shout out kwake au vibana, lakini ni mziki mzuri pia, though yale maswali ambayo watu wengi walikuwa wanajiuliza kuhusiana na hali ya Professor Jay nadhani umeyapata humo, lakini pia ngoma inaanza mwanzoni kabisa, inaanza nasema Professor Jay Foundation, lakini baadaye tunakuja tunasikia historia ya tangu ambapo ameanza zile ziara zake za chaka tu chaka hadi Professor Jay anaanza kuumwa, anapelekwa hospitali huku na huku, mizunguko ya kuhakikisha anapambania afya yake, vile ambavyo serikali imemsaidia na mambo mengi ameyazungumza kwenye hiyo ngoma. Kwa hiyo kama kuna maswali ulikuwa unajiuliza, nadhani kwenye ngoma umepata, lakini ile Professor Jay Foundation hajaiongelea vile kaka. Hello. Yes, pole kaka.
Asante, mambo vipi?
E bana, fresh, pole sana kaka.
Asante mzee, kwema.
Kwema sana. Nimeona umefungua foundation eh? Yes, nataka kujua kuhusiana na hii Professor Jay Foundation.
Professor Jay Foundation ni taasisi na mambo mengi, lakini kwa sasa tumejikita na masuala ya figo kwa sababu ndo magonjwa niliyopitia katika kipindi cha miaka 2.
Ndio.
Kwa hiyo tumeona mengi na nimelazwa hospitali siku 463.
Ndio.
Kwa hiyo nimeona mengi, kwa hiyo tumeona tuanze masuala ya figo kwa sababu Watanzania wengi sana wanaumwa masuala ya figo na wengi hawana uwezo. Kwa hiyo tumeona tuone jinsi gani ya kuwaambia watu kwanza wapate awareness ya ugonjwa huu, lakini pili waweze kuweza kuepuka, lakini pili pia waweze kupata unafuu wa gharama za maradhi ya figo.
Okay. Watu huwa tunaambiwa kwamba mtu akipata tatizo la figo ni lazima kubadilisha figo ya mtu mwingine au hivyo, yani mitaa inaamini kwamba figo haiponi. Unataka kutuambia kwamba figo zinatibika kaka?
Kama mimi nimeumwa na nimepona bila kutibia, bila kubadilisha figo. Kwa hiyo inategemea na limeharibika kiasi gani. Kuna watu wengine figo inafeli moja, nyingine inatolewa, moja inaweza ikasurvive lakini ikafanya kazi kwa 85% ile ya uwezo wa zile mbili zinazokuwa. Lakini mwingine kama mimi yangu ilikuwa ina mawe, kwa figo ilikuwa na mawe, kwa hiyo nikaenda India wakanirekebisha, nikarudi nikayakojoa mawe, kwa hiyo nimerudi niko sawa. Lakini kuna wengine figo zinafeli kabisa. Sasa wale ndio inabidi mtu apate transplant nini sijui anaita transplant, yeah.
Okay. Na vipi kwa upande wako sasa unaendeleaje?
Mungu ananijalia kutokana na nilipopitia, nilikuwa sijitambui kabisa. Mpaka sasa hivi naweza kunipigia simu tukaongea, na nimeachia goma hilo, nadhani umelisikia likielezea mkasa mzima wa jinsi ilivyokuwa.
Yes.
Nadhani ndugu zangu watapata kiu yao itapungua.
Na pia kwenye huu wimbo ni kwamba umeandika mwenyewe au kuna watu ambao pia mmesaidiana kwenye kuandika?
Wimbo nimeandika mwenyewe na wakati wangu ameandika kiitikio chake mwenyewe.
Muda mwingi sana umekuwa ukiposti huko nyumbani. Hii ngoma imefanyika ukiwa nyumbani au ulienda studio?
Binadamu alikuja nyumbani, lakini ule ngoma tulirekodia studio.
Okay. Kurekodi ulienda studio kumbe. Watu wakihitaji kukuchangia labda ama kuchangia hiyo foundation yako ambayo umelenga kwa ajili ya kuwasaidia watu ambao wanakosa pesa kwa ajili ya kutibu hizo figo kwenye hiyo Professor Jay Foundation, wanashiriki vipi kukuchangia au kukusapoti pia?
Kuchangia kwa namba, kuna lipa namba ya Figo
Ndio.
ambayo namba yake ni 98
98. Yeah.
98 42 46 4.
Ndio. Ndio. Okay.
Jina Professor Jay Foundation ni lipa namba ya Figo.
Sasa na hakuna namba nyingine zaidi ya hiyo lipa namba?
Namba nyingine ni akaunti
Ndio.
ya CRDB
Okay.
Namba 015
Ndio.
C 782
Ndio.
308 500. CRDB, jina Professor Jay Foundation.
Sawa sawa, nisikuchoshe sana kaka, kama una jambo la kuongea na mashabiki zako pia unaweza ukasema jambo.
Nawaambia tu mashabiki wangu, asanteni kwa maombi yenu na kujitoa kwenu kwangu kwa michango mbalimbali imenisaidia sana, na ndo kama hivyo Mungu amesikia kilio chenu, nimerudi na watu wakae tayari kwa Professor Jay, albamu yake inakuja muda si mrefu. Stay tuned, endeleeni kunisupport kama mlivyo support siku zote. Nawapenda sana.
Asante. Umezungumzia album. Hiyo album inatoka mwaka huu au ndo 2024?
Ni mwaka huu, ni mwaka huu.
Album imekamilika, iko tayari?
Ya album almost imekamilika.
Na hii ngoma siku 462, je, watu wategemee video hivi karibuni au ndo tusubiri album moja kwa moja?
Ya tunategemea kushoot, kuanza kushoot hivi karibuni. Nilivunjika mguu, unajua tulikuwa tunaanza kushoot lakini nilivunjika mguu.
Pole sana.
Kwa hiyo sasa hivi ndo nimetoa huko hapa, nimeanza kukanyagia kutembea tembea kidogo, kwa naweza nikaanza kushoot muda sio mrefu.
Mguu umevunjika kipindi hiki ambacho umetoka hospitali au wakati bado uko hospitali ndo ulipata hiyo hitilafu ya mguu?
Nimetoka hospitali wakati huo nimeanza kutembea kabisa, nikawa naenda kwenye ATM nikateleza kidogo, kuna gari ilikuwa inakuja kwa spidi ikanishtua, nikateleza, kwa hiyo nikavunja enka.
Na maendeleo vipi? Ni safi?
Sasa hivi umeshaunga, kwa hiyo nimeanza kutembea kukanyagia, kwa hiyo Mungu si athmani, muda sio mrefu tutakuwa pamoja.
Sawa sawa, nikutakie siku njema na pole sana kaka.
Asante sana ndugu yangu.
Huyu ni Professor Jay, nilikuahidi kwamba tutapiga naye story, na kwa sababu mambo mengi ameeleza kwenye ngoma, nimeona tujikite zaidi kwenye hii foundation ambayo itadeal na kuwasapoti wale ambao wanasumbuka na figo. Kama nawe ni miongoni kati ya watu ambao mmekuwa mkihangaika na figo, basi inaweza kawa pia namna, tafuta namna ya kumfikia bwana Professor Jay. Foundation yake ipo kwa ajili ya kuwasaidia wale wenye matatizo ya figo na vitu kama hizo hapo. Jina langu ni Gami D, Gami the Doctor, tiba ya burudani. Jumatatu mpaka Ijumaa unanisikiliza kwenye Zero Planet SFM. Tuna kila sababu nasi kusema pia Mungu asante.
Simama madaktari walivyo mbaya kila.